Je, huyu anayekuja ni mwamba akiwa akanajimwamba fai, tunamuona. Naomba tumkaribishe Miss Right number 1. Piga makofi mengi kwa ajili yake.
Hey. Hey.
Makofi. Makofi. Bro, cheza kidogo. Jimwamba fai. Jimwamba fai. Jimwamba fai. Hey. Jimwamba fai. Jimwamba fai. Jimwamba fai. Hey. Hey, jimwamba fai. Jimwamba fai.
Jimwamba bye.
Jimwamba fai.
Hey.
Eh, bwana bro, karibu sana. Mambo vipi bro?
Ah, safi safi safi.
Karibu kwenye stage ya Mr. Right.
Asante sana.
Wewe mwamba?
Mimi ni mwamba, mwamba jiwe.
Mwamba kabisa eh? Haya, tulia hapo hapo, tulia hapo hapo, tulia hapo hapo, nikuletee mwamba mwenzako kwanza ushushie, maana yake hatukai kinyonge eh? Mwamba hutaki kukaa kinyonge hata kidogo. Oh yeah, oh yeah. Mpigeni makofi mwamba basi.
Hii hapa, hii hapa. Oh, okay.
Nenda kamsave basi. Nenda kamsave, kamsave mshikaji, kamsave mwamba. Huwezi jua ya mambo bwana eh? Huwezi jua eh? Save mwamba. Kumwambia karibu eh? Bro, jibambe, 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 jibambe.
Naam, naam, naam.
Ah ah. Ah ah. Gudu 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 gudu. Gudu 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 gudu. Wewe unaisikiaje hapo?
Malizia.
Karibu sana kwenye stage ya Mr. Right bro, ukiwa umeendelea muda wote unajibamba, unajibamba huku unatafuta bebe, hauna stress. Sawa eh? Simama pale. Ehe. Safi kabisa, wageukie warembo. Wageukie warembo. Warembo wapo 12. Mmoja kati yao pengine wakati piga pafu kwanza, piga pafu nyingine. Yes, huku unawaangalia. Huku unawaangalia kushoto kulia. Hauna stress. Mwamba huyu hapa, waangalie kushoto kulia. Kushoto kulia. Ehe. Kuna mmoja ambaye mnaona kabisa kwamba huyu nikiwa nimetulia naye maeneo fulani tunajimwamba fai, tutakuwa tunaendana, si ndio? Yupo ambaye umeshamuona? Yupo? Yupo tayari? Yupo? Angalia vizuri. Angalia vizuri. Ehe. Yupo eh? Naomba nikusaidie hii chupa, alafu nenda kwa daktari pale, nenda kwa mtaalamu. Kamnongoneze jina lake ambalo umeliona mbele ya podium yake. Mnongoneze.
Tawile. Tawile, tawile.
So pale bro. Mpigeni makofi Mr. Right number 1. Tayari jina la Golden Girl lipo kwenye sikio la mtaalam Daktari Lulu Diva. Sasa basi, wao warembo pia wamemuona mshikaji amejimwamba 5 ya kutosha kwao kiasi gani, kiasi kwamba na wao waseme yes, huyu mwamba tumemwelewa. Taa zao ndizo ambazo zinakwenda kuzungumza baada ya kuhesabu hii hapa. Ngapi?
3.
Ongeza sauti, ngapi?
3, 2, 1.
Oh, piga makofi jamaa akapata taa mbili. Yeah. Kati ya taa 12 ni taa mbili pekee ambazo zimemuona bwana anafaa. Na jirani yako, hey, jirani yako hapo Harriet Zarish amewasha taa.
Namuona.
Hem, simama kwanza Alia, muangalie Zarish alafu uone kweli hii taa ameiwasha kutoka moyoni ama ana jambo gani? Maana Zarish naye
Ameiwasha kutoka moyoni.
toka moyoni. Kwani Zarish mwenyewe anasemaje?
Deep down. Eti. Kwani wewe unasemaje? Maana kama Garabi ana sita sita hivi, anaona kama vile hujamuelewa mwamba.
Sina imani.
Umeiwasha kutoka moyoni.
Yeah, nimeiwasha kutoka moyoni.
Sasa unataka nini Garabi?
Nataka tuambie kitu gani kimemfanya awashe taa, kwa sababu ni jamaa alivyojajaa humu. Maana jamaa kama ana mabomu. Eh? Jamaa kajaa humu wallet. Kama ana mabomu hivi. Eh? Umeona kuna vibunda eh? Zarish.
Mwache.
Amenivutia muonekano wake.
Unaona?
Bro, ukisikia vitu kama hivi unashushia, unasema wallah, mashallah. Safi kabisa. Hongera sana Zarish, lakini sio Zarish pekee. Amina yeye yupo karibu kabisa na Mr. Right. Hamjui, ndio kwanza amemwona kwa mara ya kwanza. Ukutaka hata kusubiri usikie chochote kutoka kwake Amina. Kwa nini mwashe taa? Anacheka.
Naomba kwanza nishushie na mwamba.
Yeah.
Well, mambo hayo.
Haya. Ehe.
Nimependa muonekano wake.
Sasa wakati huo Mr. Right na wewe shushia na soda maneno haya. Shushia na Pepsi.
Na hicho ndio kitu ambacho, kwa sababu ukiwasha taa kwa mara ya kwanza haujamsikia, haujamuelewa vizuri, hiyo tunasemaga first impression, si ndio eh?
Love at first sight.
Love at first sight. Sasa Alia, daktari, nafikiri kuna haja ya kumfahamu mshikaji, si ndio?
Definitely.
Yeah.
Kabisa.
Kwa majina naitwa Midendwe.
Nani?
Midendwe, Midendwe.
Milengwe.
Midendwe.
Midengwe. Anaitwa Midengwe.
Midendwe.
Midengwe.
Midegwe.
Ndwe, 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 ndwe.
Ngwe, Midengwe.
Mimi naomba niwe nakuita Ngwe.
Toa?
Sawa eh? Kwa hiyo nikisema Ngwe nakuwa namaanisha wewe, sawa eh? Ngwe, una umri gani?
Na umri wa miaka 23.
Miaka 23.
23, yeah.
Unajishughulisha na nini Ngwe?
Mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo.
Okay, biashara gani? Maanake naona una wallet imetuna hapo.
Uwakala, nafanya kazi ya uwakala.
Wakala. Umeajiriwa ama ni biashara yako mwenyewe?
Nimejiajiri.
Ah, umejiajiri eh?
Nimejiajiri, yeah.
Mpigeni makofi tafadhali. Ngwe.
Woo! Jana mpambanaji.
Kabila gani wewe?
Mimi ni Mzaramo.
Ni Mzaramo. Mwana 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 we.
Hey!
Waukae huyu tunatamba naye. Oya, Ngwe.
Mbona ngwe?
Wewe
Ngwe.
Okay, tulishapitisha kwamba ni Ngwe, sawa eh? Sawa. Umekwisha wahi kuwa na mtoto?
Niliwahi lakini haikuwa
Ni.
Uliwahi kuwa na mtoto?
ya, niliwahi lakini ni bahati mbaya.
Ah.
Bahati mbaya.
Oh, amna bahati
Oh oh.
Bahati mbaya.
mbaya inamaanisha
Alimpoteza mtoto.
Amefariki
amefariki. Oh, maskini,
Oh.
Pole.
pole.
Pole sana Ngwe. Ila Ngwe miaka 23 kumbe ulishabahatika kupata mtoto.
Unaona mambo yenu ya kupenda kucheka hayo.
Huko vizuri. Fresh. Kwa hiyo angekuwa na umri gani sasa hivi?
miaka 3.
Angekuwa na miaka 3.
Ya.
Kwa hiyo wewe ungekuwa na miaka 20 ungekuwa baba. Ah, baba Ngwe, mtoto angekuwa Ngwa. Jamani mpigeni makofi Ngwe. Thank you. Alia, profile yake ya kwanza, sogea sogea hapa Alia kidogo.
Yeah.
Unajua umependeza. Wewe unasogea sogea kidogo, eh?
Give me a moment.
A moment.
Give me a moment.
Can I be a gentleman? Yes, I wanna.
You want to be a gentleman and tie this up?
Yes, I wanna be. Yes, I wanna tie this up, you know.
Garabi kashazoea, sio shida zake.
Hivi vitu vya kawaida kwake.
Garabi.
Fresh.
Garabi, nilikwambia nipo single. Shauri zako.
Yeah, sogea. Okay, Alia, profile ya kwanza imekwenda hewani na tumeona jinsi ambavyo Bwana Ngwe profile yake inafanya vizuri. Akiwa na umri wa miaka 20 angetakiwa kuwa baba tena, lakini imekuwa bahati mbaya. Mimi ningependa kujua ni wakati bibi anajifungua ama mtoto aliishi kidogo.
Ilitokea maana ilikuwa kipindi cha nipo nasoma. Kwa hiyo alikuwa ni mwanafunzi hivyo.
Ah, kwa yeye ndio ambaye na wewe ulikuwa mwanafunzi?
Nilikuwa advance.
No. Kitaalamu inaitwaje hiyo?
I'm confused.
Eh? No, alikuwa advance na mwenzake alikuwa ni mwanafunzi, so waliacha madaftari wakafanya yao, ndio hivyo. Kwa hiyo yule hakuwa tayari kuendelea kuwa na mtoto akafanya abortion. Yeah, ndio hiyo bahati mbaya.
That was it? No, it's your miscarriage. It was abortion?
Mimi sihusiki kabisa, yani
Okay.
Yeye hakuwepo, lakini anachojua yeye ndo ambaye alimpa mimba. Sawa, fresh. Mwisho siku Ngwe yuko hapa na profile yake ya kwanza imekwenda. Tuone reactions za warembo. Unasemaje?
Yeah.
Tuone reactions za warembo.
Of course.
Mpaka sasa Zarish yupo, Amina yupo.
Hilo ndo kubwa.
Wataondoka ama watabaki? Nani mwingine ataongezeka kwenye profile hii hapa ya pili? Ngapi hizo?
3, 2, 1.
Sasa Zarish,
Ngwe amepoteza wote like Ngwe.
Du, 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 du.
Wamezima taa like.
Ngwe.
Wamezima taa like Ngwe.
Ngwe.
Yani Zarish kaondoka like.
Unajua
Amina naye kaondoka like.
muda ule nimekaa pale namsikia bibi akiguna pale.
Yeah.
Anavyojielezea yeye anaguna. Sasa mimi nataka nijue ile miguno ilikuwa ya nini? Kipi kilichokufanya mpaka umeamua kuzima?
Mbona miguno? Mbona miguno?
Kitu ambacho kimenifanya nimeamua kuzima, yani jinsi nilivyomtizama na maelezo aliyotoa ni vitu viwili tofauti.
Elezea.
Nilijua labda ni mwanaume ambaye atakuwa labda ana kipato ambacho kiko sawa, kitaweza kunikizi. Pia anaonekana pia sio mwaminifu kwenye mahusiano.
Kwa nini?
Mwanaume ambaye mwaminifu hakatai mtoto. Kwa hiyo hata kama tukipata mtoto hataweza kumlea.
No.
nilikuwa mwanafunzi.
Hakukataa. Hajakataa. No, namtetea. Hajakataa mtoto.
Yeah.
Hakukataa mtoto. Ilitokea.
Nafikiri tubaki kwenye kipato. Hii sababu ya pili it doesn't make sense.
Yeah.
Hiyo ya kwanza ya kipato, alikuwa anategemea au anafikiri ana kipato cha kiasi gani ambacho yeye anaona kwamba hakitomsatisfy. Yes, tumuulize Zarish. Kipato hicho vipi?
Yaani kipato chake hakitoweza kunikizi mimi mahitaji yangu.
Ngoja niulize. Labda.
ngoja Zarish, ngoja.
Hold up, hold up.
Tulieni. Zarish, wewe mahitaji yako ni yepi?
Mimi nina mahitaji mengi.
Mahitaji mengi.
Mengi sana.
Wewe kama wewe mwenyewe kipato chako kikoje mwana?
Kipato changu kwa siku naingiza 300,000.
Kwa siku. Per day.
Zarish,
300,000 kwa kazi gani?
Nina duka la nguo na nina kefu.
Kwa hiyo kwa mwezi anaingiza milioni 9. Is that what you're trying to say?
Yeah. Kama kwa siku 300,000, kwa mwezi una milioni 9 mna.
Yaani nina mgahawa ambao watu wanaingia shift asubuhi na jioni, kwa asubuhi nauza na jioni pia nauza.
Sasa kitu gani ambacho kimekufanya umuone Ngwe hauwezi kukukidhi? Kwa sababu hajasema kile ambacho anakiingiza, yeye ni wakala.
wewe si una hela yako milioni 9 kwa mwezi mpaka mwanaume ndo akukizi mahitaji yako, na unadhani utapata mwanaume ambaye anakupita wewe mwenzangu, utajiri bosi kabisa, una baya, hujalogwa,
Lakini mimi ningependa kusikia upande wake ulivyomuona Ngwe kwa mara ya kwanza.
Yes, ndio hilo swali langu.
Wewe ulihisi anaingiza, anafanya kazi gani labda?
Nilihisi ni mtu ambaye labda anafanya kazi ya ofisini ambaye inaweza kumuingizia kipato cha maana.
Kipato cha maana manake ni kama shilingi ngapi?
Yaani ni mtu ambaye mwisho wa mwezi anapokea mshahara.
ambao wewe mshahara unatamani mwanaume yani amna wewe anaingiza kama shilingi ngapi kwa mwezi?
Mshahara. 600,000. 600,000.
La sita ni nini? La sita au milioni 6?
Ni mshahara.
600,000.
Yaani usipungue 600,000.
Yaani 600,000 ndio uwe mshahara wake, ndio kitu ambacho nataka mwanaume.
Kwa hiyo ukizidi pia ni mbaya.
Yaani ni kwamba kwa mwezi awe anaingiza hamna hamna au anaingiza 600,000, si ndio?
Yeah.
Okay, ambapo wewe kwa siku unatengeneza 300,000.
Yeah.
Ila Zarish, mbona hiyo 300,000 unaiongea kama hauna uhakika jamani?
Ambako wewe ndani ya siku mbili mshahara wako wewe ni kama, yani kile ambacho unakipata ndani ya siku mbili ndio mshahara wa mwenza wako kwa mwezi fresh.
Yeah.
Okay, na ulipomwona Ngwe ulihisi kwamba yaani mpaka umezima taa, unahisi anakuwa anaingiza kiasi gani kwa mwezi?
Yaani haipo haipo anaweza katoka labda hata ni 70,000 kwa siku.
Unamwona kwa mwezi 70,000 kwa siku. Jamani nyinyi mnafahamu mahesabu eh? Hebu nipigie 70,000 kwa siku. Mwezi una siku ngapi? Hebu piga mahesabu hapo, ni shilingi ngapi hiyo? Eh? Milioni 2 na Amesema anataka kijana awe anaingiza kwa mwezi shilingi ngapi? Na anamuona Ngwe kwa siku anaingiza shilingi ngapi?
Shida iko wapi?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Okay.
Ngoja tufanye hivi. Okay, amezungumza kwa upande wake.
Yeah.
Mimi ningependa kumsikia Ngwe. Sitaki utuambie the exact amount, lakini hichi anachokisema kwamba anahitaji mtu ambaye anaingiza amna amna 600,000. Kwako imekaje?
Kwangu mimi ni ngumu kwa sababu mimi ni mfanyabiashara na nimemaliza chuo mwaka jana. Kwa hiyo ni biashara ambayo nimeianza ila na matarajio makubwa. Kipato changu cha biashara yangu kwa hii ambayo sasa hivi nimeifanya. Kwanza mtaji tu nilipatia shida by the way, lakini ikizidi sana kwa siku niongee for sure, yani kwa ukweli kabisa, ikizidi sana kwa siku, yani hapo nimepiga nashukuru Mungu mikono miwili 50,000.
Kwa siku 50,000.
Sawa.
Bado sio mbaya.
Bado 50,000 ndani ya siku 30 ni shilingi ngapi?
5
1.1.5, ambapo huyu alitaka kwa mwezi anaingiza shilingi ngapi? Fresh. Okay. Mwisho siku Zarish amesema taa, tunasema ka.
kwa kutulia.
Sitaki kujua kuhusiana na Amina kwa sasa, tumwache na yeye akae. Tukaangalie profile ya pili ya Mr. Right. Kwa nini yupo single bro? Eti, kwa nini yupo single? Ngwe?
Nipo single kwa sababu nahitaji hitaji la moyo wangu. Mpaka nilipofika hapa tangia kipindi hicho nimekuwa mtu wa kuumizwa, mtu wa kupigwa na vitu vizito, matukio ya hapa na pale. For sure mimi nikimpenda mtu basi naingia mazima. Na kama mnavyojua mtu akiingia mazima katika mapenzi basi pigo lake nao linakuwa zima zima. Umeona? Kwa hiyo nimekuja hapa Mr. Right, nimekuja kumtafuta mtu wa kutuliza moyo wangu, mtu ambaye atakubaliana na hali yangu, mtu ambaye hajali pesa, anajali mimi muonekano wangu, au anajali mimi ni nani, mtu wa kujenga naye na sio kubomoa, mtu ambaye atanibeba mimi wakati nikianguka. Ndio maana nimekuja hapa Mr. Right. Mahusiano yangu ya mwisho nilikuwa na binti mmoja, ni mtu wa Tanga. Kweli anajua mahaba sana. Na mimi nilimpenda. Nilimpenda na nilimwamini sana. Umeona? Lakini shida ilikuwa kwamba tunafanya kazi sehemu moja, wote tulikuwa mawakala. Umeona? Sasa kama unavyojua, ili upate mteja lazima uwanyenyekee wateja. Haijalishi ni jinsia gani anakuja katika biashara yako. Sasa the way vile unavyonyenyekea wateja, yule akawa anaingia na nini? Akawa anaingia na wivu. Umeona? Akawa anaingia na wivu kwamba mimi wale wateja na date nao, umeona? Mwisho wa siku akawa ananitumia SMS message. Alafu unajua kama hamna kitu ambacho kinauma kama unaambiwa, yani unaambiwa kitu ambacho hujakifanya. Yani jambo hilo linauma sana. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nikadhania yani kutokana na zile situation, sisi ni wapenzi, tuna malengo, atanivumilia au vipi? Lakini mwisho wa siku akaja akatembea na rafiki yangu ambaye yani mwanangu sana kabisa, akatembea naye. Mbaya zaidi wanaongea na simu, wanaitana chimama, chibaba. Haki ya Mungu, naongea mbele ya hapa mtu ananiona. Mimi nikawa nacheka lakini moyoni
Wechi baba.
Bwana, jamaa akapigwa na kitu zito like Ngwe. Yes. Pole sana Ngwe. Na Chimama anaitwa nani?
chimama,
Chimama ex wako.
huyo ex wangu.
Anaitwa nani?
Nimtaje jina?
Mtaje. Asitaje? Ataje asitaje? Ataje? Anaitwa nani Chimama? Chimama wa chibaba wake. Maana wewe hakuhusika huko.
Okay. Chimama anaitwa Miriam.
Anaitwa Miriam eh? Sawa.
Miriam jamani.
Chimama wako ana jina la dada yangu kabisa yani.
Okay.
Chimama, lakini dada yangu mimi mambo hayo hana.
Huyu Miriam kayatoa wapi ya kwenda kuitana chibaba na chimama? Ndio huyu mwenzie.
Lakini kitu ambacho najiuliza Alia ni kwamba huyu Miriam yeye, yani huyu alikuwa ananyenyekea vipi wateja kama wakala
Kweli.
To that ex.
kiasi kwamba huyu akaanza kupata wivu?
No. Nishakutana na watu and I know people ambao wana wivu wa kupitiliza. You know? Kwamba hata yani akiona hata simu inaingia ina jina la kike.
Yeah.
My brother, Chibaba. You are done.
Okay.
Unaona, kuna watu wako hivyo, sio tu wanawake, hata wanaume, si ndio?
Yaani inaingia simu ya kike lakini bado na mind.
Yes, kuna watu wako hivyo.
Okay.
Naturally kabisa. Uongo?
Hayo ni kwenye mahusiano yako yaliyopita. Kwenye mahusiano yako yaliyopita juzi juzi.
Yep, yeah.
Wewe zombie. Okay, sawa. Fresh. Profile ya pili ya Mr. Right imekwenda hewani na amegongwa na kitu kizito like ngwe, na tunakwenda kuangalia reaction za warembo baada ya kuwa na profile yake. Pole sana bro, lakini warembo wapo ambao wamekuonea huruma, hao wamekaza. 3, 2, 1.
2, 1.
Pole sana. Nataka nizungumze na Gladi.
Diana, we have Diana. We have Diana.
Diana kawasha taa like ngwe.
Ngwe.
Safi. Diana ameingia. Mimi naomba tusimpoteze Diana hapo, tusiwe na maneno mengi Alia.
Yeah.
Yes, kwa sababu ilikuwa ni karata ya mwisho ya Bwana Ngwe. Yes, profile yake ya mwisho imemleta Diana. Labda tuambie tu kitu gani ambacho kimemfanya aje baada ya profile ya mwisho na ameuchuna toka mwanzo.
Mimi nimempenda, rangi yake ni nzuri sana. Mimi napenda mwanaume mweusi. Nimependa kipato chake, nimemsikiliza sana kwa urefu. Like mwanaume ukianza naye chini, then yani kadri mnavyoenda akipata ndo pale utakapofaidi matunda yake. So ukute. Kwa hiyo mimi nimempenda, lakini kitu kimoja ambacho sijampenda, yani ambacho kitamfanya yani leo kavaa kama mnyasa.
Kitu kimoja. I lose points kidogo. Kafanyaje?
Alivyovaa leo kama mnyasa, sijapenda. Mimi sipendi wanaume wa kuvaa design hiyo.
Hayo yanarekebishika.
Sasa kama mwenyewe alivyokubali kwamba mtu ambaye unaanza naye chini utakula matunda huko baadaye, si ndio? Kwa hiyo huku chini unavyoanza ndio unakwenda kumswitch na makoti nini. Sawa eh? Unakwenda kumbadilisha. By so saying, naomba utoke kwenye podium. Diana, sogea hapa. Sogea, Diana na wewe.
Diana, Sister Diana.
Suria. Diana ndiye amewasha taa dakika za mwisho. Ngwe, naona ulimi unafanya. Tulia. Mwisho siku ni kwamba kuna Golden Girl ambaye daktari amenongonezwa. Ningependa kusikia kutoka kwa Ngwe. Ungependa yule Golden Girl uliomnongoneza pale daktari, na yeye ajijue, aje hapo pambane naye, ama tuendelee na Diana, ama hata Diana mwenyewe sio issue, unachapa hapa.
Mimi ningependa kwanza aje aulizwe kama akilizia, na kama hajalizia basi tuende na Diana.
Okay. Doctor, Golden Girl ni Diana ama sio?
Hebu sogea nimwangalie Mr. Right. Kaka mtaka nyingi na saba. Haya, mimi na sio Diana.
Ni Diana sio Diana? Sio Diana. Okay. Ni nani Golden Girl?
Kwenye hiyo podium yake ana masoda yake mawili hapo, sio anataka kuzinywa zote.
Haya sasa.
Na mikubwa yake miwili kwenye podium hapo.
Basi
Sijui unakunywa zote.
Ah. Nelly.
Umetuona tuna mafriji unataka kunywa zote jamani.
Nelly. Unataka kusemaje? Ngwe, unataka kusemaje? Ah, bado nataka Nelly aje. Nelly njoo. Nelly njoo.
Yaani wewe nani wewe, ngwe wewe, ngwe wewe.
Nelly njoo. Haya. Kama ameamua kupambana na Golden Girl, nafikiri Diana arudi, ama Diana aseme kama naye anakomaa kumpata Mr. Right.
Hapana, kama kakubali kumleta alikuwa amemchagua basi itabidi nimwachie.
Mshika mawili moja umponyoka.
Baki, baki, baki.
Unasema? Umesema?
Abaki tu Diana.
Wewe mzee unatuchanganya ujue wewe.
Hamna. Nyinyi Mr.
Unatuchanganya.
Right hamjamjua. Amemwangalia Diana vizuri alipokuwa anaondoka.
Hauna msimamo wewe. Hauna msimamo.
Sasa unatuchanganya kwa sababu hata Nelly mwenyewe, Nelly, sogea hapa, sogea hapa. Mimi nafikiri zungumza na Nelly sasa. Diana sio shida zake, nimeona ameshushia pale mwamba wake. Yaani kashatoka, kashavuka siku nyingi. Mbona mwangalia kwa hasira? Naomba nikusaidie hii chupa. Zungumza na Nelly.
Okay. Nelly, mimi nimekuelewa sana. Na nataka tujenge na sio kubomoa. Unajua wewe ni mzuri sana. Wewe ni mzuri, miongoni mwa wanawake wazuri wewe ni mmoja wapo. Una dimples, una lips nzuri. Mbali na hivyo pia una mwili mzuri ambao kila sehemu tunaweza tukaenda. Mlimani City, sehemu zote. Naomba ukubalie ombi langu. Mimi nimetokea kukuelewa sana.
Haya, kwani Nelly mwenyewe anasemaje?
Nelly mama, kisu unacho wewe.
Be. Mie. Asante kwa sifa. Umenisifia sana. Nashukuru. Ila mpende akupendaye bwana. Mpende na mimi kwa kweli
Kapigwa umwaya.
Kwa maana hiyo Nelly, hiyo ni yes au no?
no.
No. Nelly, naomba urudi.
Diana, naomba unywe soda vizuri, ishuke hiyo Pepsi.
No fulani kavu.
Naomba uinywe ukiwa unamuonyesha kabisa kwamba bwana wewe ndio.
Umekosa. Hiyo ilikuwa ni karata ya mwisho ya Mr. Right ambaye ameonyesha kutokuwa na msimamo ambao umemgharimu kiukweli.
Kabisa.
Kwa hiyo kama ulivyokuja ndivyo ambavyo utaondoka Bwana Ngwe. Asante sana. Tunakutakia kila la heri. Usiongee chochote. Chapa lava. Mpige makofi Mr. Right.
Woo!
Enda nayo, enda nayo Mike.
Nenda nayo tu. Pole sana, pole sana.
Yes, pole sana Ngwe. Yes.
Hayo ndo madhara ya kutokuwa na msimamo kwenye maisha.
Madhara ya kutokuwa na msimamo. Ngwe imemgharimu.
Jamani, ngoja. Yule Mr. Right